Nakusikia mwanangu, najua unanisikia pia. Najua una safari ya miezi 9 kuifikia dunia, na dunia ilivyo sivyo ambavyo nadhania, na siku utakapofika hutaamini, lazima utamwaga chozi, utalia. Mwanangu, hapa duniani babako ana miaka zaidi ya 20, ila cha ajabu leo ndo nimepata kazi tena WhatsApp nimekuwa grupu admini. Babako sina hela, sina kazi na bado nina sura mbaya, yaani maisha yamenikaba kama tai za waimba kwaya. Mwanangu, dunia hadaa, ulimwengu ndio shujaa, huku wanatupa chakula na huku wanakufa njaa. Mwanangu, najua kuhusu ujio wako, ningependa ufahamu, ila napenda uelewe, kitenda huwa kisai alamu. Wanasema babako ana kipaji, wanaandika kweli kweli, na Mungu akipenda utapata nimesaini diri. Najua unanisikia mwanangu, naomba tu kama umenisikia mwanangu. Mwanangu, usiogope kuhusu elimu yako, tajitahidi, maana maisha ni mapambano, japo tutapiga umande, usiumie mwanangu. Wenzako kwenda shuleni wanapanda gari za manjano. Mwanangu, utakapofika na kuombe usije ukadada na madada wanaojiita piskali, ni wale wale wanaojiuza, wamepunguza tu makali, ni waongo, hawana mapenzi, wataishia kukutapeli, wanakula pizza, baga na chips kuku, ila cha ajabu wakitapika ni muhogo kachumbali. Mwanangu, wenye pesa hawana mapenzi, wenye mapenzi hawana pesa. Kwa hiyo mwanangu, mapenzi bila pesa ni kutaka ufe na presha. Usiadizie kuhusu hali yako, kuna waja watakuzima. We pambana kufikia ndoto zako, wasije wakakuasi. E mwana. Mwanangu, jifunze kushukuru kila jambo kwa Mungu aliye juu. Hata ukichomwa na miiba usilalame, kuna wenzako eti hawana hata miguu. Ila usihofie, maana mimi na mama yako tutajikaza kama nguzo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakupa kilicho chako mwanangu. Amen.